Hivyo pale utaona nyinyi mutamsikiza shekhe, mtanisikiza mimi hapa. Siku moja nitawaelezea tafsiri ya aya, ukitoka kusema we, baada ya muda kusikiza shekhe mwingine utaona kama ambao hushuka yeo ile aya, na kwamba ule alikuwa hakutueleza chochote siku ile. Na siku ile ulitoka nena ustadhi yeo ngala amefasiri darasa kisawa sawa, lakini wao umepambana na hawa tini tini. Siku ukaenda kupambana na ashinda mvuke akaichambua ile aya, ukaya ukanena subhanallah, mimi nilikuwa sikuona kabisa hilo. Siku ya tatu ukaenda ukapambana na mwingine ukanena wale wote mvainga wataka warudi skuli kusoma. Kwa ile waambiwa Imam Sadiq aliponena inna lilqur'ani butunan, hii Qur'ani ina matumbo, kila ukiigonga ukutapishia. Si tumbo moya, ina nini? Matumbo. Inna lilqur'ani butunan. Na kwa taabiri ya Imam Zainul Abidin anena hii Qur'ani ni khazainul ilm, ni hazina za elimu. Kila ukifungua hazina ya kuingiza kwenye milango mingine. Kwa hivyo utaikuta hata namna ilosukwa Qur'ani imesukwa kwa ndia ya kukusukuma ufanye utafiti, si kwa ndia ya kukufanya utosheke.